Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunaendelea na darsa yetu hii ikiwa leo ni siku ya Alhamis. Kwa muda huu, kulingana na mazingira tulionayo, tutaifanya kuwa fupi kadiri itakavyowezekana. Leo kwa bahati kama ilivyo, maustadhi wetu hatukufanikiwa kuwapata kwa kudharurika, lakini tunategemea Allah akijalia wiki ijayo tutakuwa naye Sheikh Haruna tuliokuwa naye mara iliyopita. Kwa hiyo tutaendelea na tafsiri ya surati Rum na leo tutatokea aya ya 27 biidhnillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha uwezo wake kwa kutuambia wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye kwamba yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, aliyeanza kuumba mwanzo, kuwaumba viumbe kabla havijakuwepo, akavifanya viwepo, kisha akaviondoa katika huu ulimwengu, thumma yu'iduhu, kisha atavirejeza tena baada ya kuviondoa. Wanadamu au wanyama au kiumbe yote kwa asili alikuwa hayupo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya awepo hapa duniani, halafu akamfisha, akamuondoa maana yake hapa duniani, kawa yuko chini ya ardhi, lakini baadaye atakaa huko katika muda atakaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifika siku ya Kiyama, siku ya mkusanyiko, thumma yahshur, atawakusanya na kuwalipa na kuwahesabu na kuwalipa kwa mujibu wa matendo yao. Kwa hiyo haya yote ameyafanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kumfanya awepo hali ya kuwa alikuwa hayupo, na kisha kumuondoa na kisha kumrejeza tena katika umbile lake lile lile. Na jambo hilo wa huwa ahwanu alaihi, jambo hilo ni jepesi mno kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yani ni jambo rahisi mno, wala sio jambo zito. Kama anavyosema katika sura nyingine, anasema ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, haikuwa kuwaumba kwenu ninyi wala huko kuwafufua kwenu ninyi kwamba ni jambo zito, ila ninyi viumbe wote uumbaji wake kama uumbaji tu wa kiumbe kimoja tu, illa kanafsin wahida, ila kama vile kumuumba kiumbe kimoja na kumfufua kiumbe kimoja. Yani hakuna issue sijui kusanya hivi, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala kazi yake ni kusema tu kun fayakunu, innama amruhu idha arada shay'an, hakika ya utaratibu wake anapotaka jambo liwe ni swala yeye Allah kusema tu kun, kusema jambo lile kuwa, fayakunu, le jambo linakuwa. Ndio anachoona akisema amruhu baina alkafi wan nuni, mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa baina ya kafu na nuni, ni kusema tu jambo analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa. Kwa hiyo wa huwa ahwanu alaihi, na jambo hilo ni jepesi mno. Huko kuwaumba ni jambo jepesi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuwafufua, yani kuwarejeza upya ni jambo jepesi kabisa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sema katika sura nyingine, la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, kuiumba mbingu na ardhi ni jambo kubwa zaidi kuliko kuwaumba wanadamu. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqikum, uumbaji wa mbingu na ardhi ni jambo jepesi mno kuliko kuwaumbeni ninyi. Kwa hiyo kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu chepesi tu cha kutuumba sisi kama alivyotufanya tuwepo, na pia akatuondoa kwa wepesi tu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuturejesha tena ni jambo jepesi mno, wala hapati nalo shida, kwa sababu kama tulivyosema amruhu baina alkafi wan nun. Wa huwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala al-azizu, ni mwenye nguvu, al-hakim, tena mwenye hikma katika mambo yake.
Mambo yake anayafanya kwa hikma maalum. Wewe mwanadamu huwezi kuijua, unaweza ukaja ukaijua baadaye. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndo anajua kwa nini amefanya hivi, mpaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyasema kutufahamisha kwamba kwa nini ameamua kufanya hivi, yapo aliyoyasema. Lakini hapo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifanya jambo alafu amelinyamazia tu, wala hajasema kwa nini ameamua kufanya hivi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua utaratibu wake, kwa nini ameamua kufanya hivyo. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa mfano wa swala zima la kumshirikisha yeye Allah, namna ambavyo lilivyokuwa baya kwake yeye. Sasa anajaribu kutupa mfano wa kawaida tu ambao tunaweza tukauelewa. Daraba lakum mathala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatolea mfano min anfusikum, juu ya nafsi zenu ninyi wenyewe. Wanadamu wanamiliki, wanadamu wanakuwa na watumwa, pengine wanadamu wanakuwa na watumishi. Kwa sasa hivi anakuwa hana watumwa kwa mujibu wa mazingira, lakini anakuwa na waajiriwa wake, wafanyakazi wake, anakuwa na wafanyakazi wake wa nyumbani, wa ofisini pengine, au wa dukani, au wa eneo lolote ile. Ala kulli hali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano wa wale ambao tunaowamiliki. Sema hal lakum mimma malakati aymanukum, hivi kwenu ninyi juu ya wale ambao mliowamiliki kwa mikono yenu ya kuume. Ikawa hapa wanazungumzia zaidi watumwa. Min shurakai, kuna ushirika wowote, fima razaqnakum, katika vile tulivyowaruzuku. Tujalie katika mfano wetu wa sasa, wewe una mfanyakazi wako, kama ni dukani, kama ni ofisini, kama ni eneo lolote lile. Sasa Allah anauliza kile unachokimiliki wewe kitakuwa sawasawa na mnamiliki pamoja na yule mfanyakazi wako? Fa antum fihi sawau, ninyi mko sawasawa. Takhafunahum kakhifatikum anfusakum, mnaogopea yasia majanga labda akiwakuta kama vile ambavyo yatavyowakuta ninyi. Allah anasema kadhalika, namna hii, nufassilu ayati, tunapambanua aya, liqaumi yaqilun, kwa watu wenye akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafafanua kutuonesha namna gani ambavyo haiko sawa, haiwezi kuwa sawa kile ambacho wewe unachokimiliki ikawa mnamiliki pamoja na mtumishi wako, haiwezi kuwa sawa. Unachokimiliki wewe, wewe ndo mwenye mamlaka, wewe ndo mwenye, kama ni mali, kama ni ofisi, kama ni nini, ni ya kwako wewe. Yeye unampangia utaratibu wa namna ya kusimamia au kuendesha kile ambacho unamkasimia yeye kukifanya. Wewe unataka tu yeye afanye moja, mbili, tatu, lakini haiwezi kuwa umiliki kwamba umiliki ikawa ndio kwa kuwa labda anauza au anasimamia ile ofisi basi ikawa tena ndio ya kwake. Haiwezekani kitu kama hicho. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anatufafanulia hapa. Basi ndio hivyo hivyo katika viumbe wake, haitakiwi kumshirikisha na yoyote. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi kwake yeye sote ni watumishi wake tu. Ndicho anachokikusudia katika mfano huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anaotuelekeza hapa. Lakini Allah anasema kilichopo katika uhalisia, wanajua kwamba hawako sawa baina ya yeye na mtumishi wake, bal kilichopo tabaa alladhina dhalamu ahwaahum bighairi ilmi, wamefuata wale ambao waliodhulumu, wamefuata matashi yao pasipokuwa na ujuzi wowote. Hicho hakipo katika hali hiyo. Watu wanafuata matamanio yao kama ambavyo ninavyozungumza siku zote, na maangamivu vya watu wengi yanatukuta kwa sababu ya kufuata matamanio yao, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yule ambaye anayefuata matamanio yake, afa anta takunu alaihi wakila, unaweza ukamtetea wewe ukawa mtetezi wake. Kwa hiyo swala zima la kufuata matamanio ni jambo lililokuwa baya sana. Faman yahdi man adalla Allah, unadhani nani ana uwezo wa kumuongoza yule ambaye Allah aliyempotosha? Wama lahum min nasirin, na hakuna wa kuwanusuru wala wa kuwatetea, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukijituni kujiweka katika hali ambayo iliyokuwa ya kupotea, basi Allah anakuacha, nuwallihi ma tawalla, tunamwacha katika lile jambo lake ambalo yeye analolitaka. Sasa ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anatuuliza kwamba nani wa kumuokoa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyempoteza.
Kwa hiyo kupotea kwako ni kule wewe kufuata matamanio yako. Unapokuwa umefuata matamanio yako na kuacha maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio umeshapotea, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuacha katika hali yako hiyo hiyo ya kupotea. Kwa hiyo nani basi atakuja kukuokoa katika hali ya namna hiyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatoa maelekezo kwa kusema faqim wajhaka, elekeza uso wako lidini hanifa, katika dini iliyokuwa yenye kukataa ushirikina. Iliyokataa, maana alhanif ni kumili kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo kumelekea upande wa imani wa ikhlasi na kukataa ushirikina. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, dini ya kimaumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia watu. Hiyo dini ya Uislamu ni dini ambayo inayoendana na maumbile ya watu, ni dini ambayo ameiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa vile watu walivyo. Ndio maana ukaona kuna mazingira sheria inataka ufanye hivi, tunatakiwa tuswali kwa mfano swala tano, rakaa nne, nne adhuhuri, nne alasiri, nne ishai. Lakini mtu anaposafiri kwa mujibu wa mazingira anaruhusiwa kupunguza. Hii ndio fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, ni dini ya kimaumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumbia. Sisi tu wenyewe tunajitoa katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, tukajitengenezea tunayoyataka sisi, na hapo ndipo ambapo tunapopata ugumu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, inna ad-dina yusra, hakika ya dini ni nyepesi mno, wala yushada adu, wala haitii ugumu mmoja yoyote, illa ghalaba, ila ataishinda tu. Kuitia ugumu na kuitia dini ni nyepesi mno kwa utekelezaji wake, inaendana kwa mujibu wa mazingira na maumbile. Mtu anatakiwa aswali amesimama utaratibu, lakini akiwa hawezi kusimama naambiwa swali akiwa amekaa, na malipo yake analipwa yale yale kama vile ambavyo alivyokuwa mzima. Mtu mgonjwa, mtu anatakiwa kufunga mwezi wa Ramadhani, anaumwa, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, fa'iddatuhu min ayamin ukhra, aliyekuwa anaumwa au aliyekuwa safarini, basi yeye atakuja kufunga. Yani dini imeweka utaratibu kabisa kwa kila mtu kwa mujibu wa mazingira yale, namna ambavyo alionayo au kwa mujibu wa vile alionavyo. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kadiri ya uwezo wenu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akafafanua ma amartukum, yale mlioamrishwa kuyatekeleza, kwamba hili lazima ufanye, hilo hakuna budi, lazima ulifanye. Maana haitukum, yale ambayo mliokatazwa yaacheni, hayana matatizo. Wa ma amartukum, na yale mlioamrishwa bighairi wujubin, yasiyokuwa ya lazima, basi faatu bihi mastata'tum, yafanyeni kadiri ya vile ambavyo yale mtakayokuwa mmeyaweza. Ingetakiwa kusimama usiku, pengine mtu asimame usiku mzima au hivi. Walikwenda watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa bahati Mtume hawakumkuta. Wakaulizia ibada zake Mtume sallama, wakaambiwa na wake zake anavyokuwa Mtume sallama. Ah, wapi na wapi sisi na Mtume sallama. Mmoja akasema mimi habari ya nitakuwa siku zote, habari ya kuoa sina kabisa katika maisha yangu. Mwingine akasema mie usiku napiga qiyamul laili, hakuna kulala, mimi silale hata siku moja. Mwingine akasema mimi milele itakuwa kazi yangu kufunga tu, kitu ambacho kimaumbile akiendani kabisa, usitie uzito. Mtume sallama akazipata zile habari, akawaita, akawaambia ninyi ndio mlisema moja mbili tatu? Akasema naam. Akasema ana atqakum wa akhashakum wa alamukum billahi, mimi ndo mcha Mungu zaidi na mimi ndo ninamuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ndo ninajua zaidi juu ya dini kuliko ninyi. Lakini walakini anam, lakini mimi akumu, nasimama usiku, wa arkudu, na nalala. Kipindi ninasimama, kipindi cha kulala kinakuwepo. Lakini pia wa asumu wa aftiru, ninafunga na ninafungulia. Kuna kipindi ninafunga, kuna kipindi nafungulia vile vile. Wa atazawaju, na pia ninaoa vile vile. Sasa hii habari ya wewe kujitengenezea ugumu wa kutotaka kuoa kwa sababu ya dini au wa kutaka, yani ukajiwekea kwamba kwa sababu ya dini basi uache kufanya jambo fulani la kimaumbile, katika Uislamu hakuna kitu cha namna hiyo, na wala hulazimishi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan, hailazimishi Allah nafsi illa usa, ila lile kwa mujibu wa uwezo wake. Lau ingekuwa tunalazimika hapa, ingekuwa Tunatakiwa kwenda hija, basi ingekuwa watu mtu analazimika kwenda hija auze vitu vyake, sijui afanye hivi, lakini Allah subhanahu ameweka utaratibu, akiwa ana uwezo, walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ile, maana sharti lipo, man istataa ilaihi sabila. Ingawa watu tusitumie opportunity hiyo, mtu uwezo unao akasema mazingira sijui nini na nini, kama uwezo unao hilo ni jambo lingine, lakini tunazungumza fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Dini ya Uislamu ni dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa mujibu wa mazingira ya mwanadamu alionayo. Anatakiwa atekeleze hiki kwa mujibu wa mazingira yake alionayo. Jambo hili, sheria hii, huyu inaweza ikamkabili huyu ikamkamata yule mwingine isimkamate sheria hii kwa mujibu wa mazingira, namna ambavyo alivyokuwa nayo. Kwa hiyo faaqim wajhaka lidini, elekeza uso wako katika dini hanifa iliyokataa ushirikina, fitratullahi allati fatara an-nasa alayha, dini ya kimaumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia, kuna hadithi kadhaa tunaambia khamsun min alfitra au asharatun min asharatul khisal min alfitra. Mtume sallam ametuelekeza kila kitu mpaka kukata kucha ametuwekea zisizidi siku hizi, ndio maumbile. Huwezi kukaa na makucha makubwa na hivi na hivi, kimaumbile ya kibinadamu unajitoa katika utu. Mtume sallam anatufundisha kujisafisha katika maeneo mbalimbali katika miili yetu. Yote mafundisho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, mpaka mtu unapoenda kulala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia kwamba basi usikimbilie tu kwenda wewe kulala ukafika kitandani kwako unajitupa tu sijui vipi, lazima utikise ile shuka, hujui chini kuna kitu gani au hujui kuna ametambaa kiumbe gani hapo. Yani ni dini ambayo ipo kwa mujibu wa mazingira na kwa mujibu wa kimaumbile. Ni juu yetu sisi kuifuata na kutekeleza dini iliyokuwa nyepesi kabisa. Inna dina yusra, hakika dini yetu ya Uislamu ni dini nyepesi kabisa. Kukataa mafundisho ya Uislamu ni kukataa kuendana na mazingira na maumbile yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia. Kwa hiyo tujitahidi, wewe tuliopewa jambo fulani unatakiwa utekeleze jambo fulani, kama mavazi unatakiwa uvae hivi, kama mpaka kutembea. Uislamu unawaambia kwamba hata ukikutana na wenzio, wala tusaini khaddaka linnas, usiwageuzie watu, usiwatazame watu kwa dharau, wala tamshi fil ardi hauna, usitembee katika ardhi kwa maringo. Yani ala kulli hali, dini inakuelekeza wewe ukae katika mustawa ambao hapata kuwa na magomvi baina yako na mwingine. Dini imekataza kabisa. Unaona, dini imetukataza usengenyi, fitna, imetukataza uchochezi, imetukataza hikri na hivi, ili watu tuweze kukaa katika mujtamaa uliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo ndo Allah anasema fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha, dini ya kimaumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia watu. La tabdila li khalqillah, hakuna kubadilisha, hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa ya sawa sawa, ndio dini ya sawa sawa. Hata makafiri wanajua kabisa dini ya Uislamu namna ambavyo ilivyo. Lau kama itasimamiwa sheria za Uislamu, basi ulimwengu utakaa sawa, ulimwengu utatulia. Lakini tu basi inabakia ile inadi, inabakia ile chuki tu ambayo juu ya makafiri, juu ya Uislamu ndio ambayo inabakia dhidi ya Uislamu. Lakini ala kulli hali wanayajua tangu makafiri wa kipindi hicho mpaka wa sasa hivi, na wengine wote wanajua kwamba Uislamu ni dini ya haki, ni dini ya kweli kabisa, lakini inabakia tu ule uadui na kwa nini iwe vile na kwa nini iwe vile. Kwa hiyo dhalika dinul qayyim walakinna akthara nnasi la ya'lamuna, lakini wengi wa watu hawajui uhalisia wa jambo hilo. Munibina ilaihi, nyenyekeeni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, nyenyekeeni kwa kurejea na kutubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatubembeleza, munibina ilaihi, elekezeni nyuso zenu katika dini ya Uislamu. Munibina ilaihi, hali ya kurejea na kunyenyekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, yani rajiina ilaihi bitaubati wattaa, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa toba na twaa na kujibembeleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatumia lugha kutubembeleza kabisa, munibina, kwamba elekeza uso wako katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini inayokataa ushirikina, dini inayokataa uchafu, dini inayokataa uovu, lakini katika hali ya kuwa munibina ilaihi, hali ya kuwa mtiifu, hali ya kuwa mtiifu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa maelekezo yake, mafundisho yake anayoyafundisha, anayoyaelekeza. Basi kuweni watiifu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquhu, na muogopeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sije mkawa mnajitia bandia bandia tu, Waislamu wa bandia bandia kama tulivyo wengi kabisa. Mtu anakuwa Muislamu kuswali haswali, mtu Muislamu tabia zake, yani yeye ukimweka, yani huwezi kabisa kumtofautisha na asiyekuwa Muislamu. Au mara nyingine mtu anaona bora akae na mtu ambaye sio Muislamu kuliko kukaa na Muislamu kwa tabia mbaya ambayo Muislamu aliyokuwa nayo. Yani ni yote hayo kujipamba na tabia ambazo sizo alizotuumbia Allah subhanahu wa ta'ala. Munibina ilaihi, hali ya kuwa watiifu wanyenyekevu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquhu, muogopeni, muogopeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala vile vile kwa kuacha makatazo yake. Alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kama muumini, wewe kama Muislamu, kiache. Alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kama muumini, kitekeleze. Alichokiamrisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wewe kama muumini, kitekeleze. Alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kama muumini, kiache, hata kama kinavutia, hata kama chenye kupendeza, lakini muda wa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamekikataza, basi kiache. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, la yu'minu ahadukum, hawi na imani ya sawasawa mmoja wenu. La yu'minu ahadukum, hawi na imani ya sawasawa mmoja wenu, hatta akun, mpaka mimi niwe, au hatta yakuna, mpaka iwe hawahu, matawi yake, matashi yake huyo mtu, tabaan lima jitu bihi, yani matashi yake ni kufuata yale ambayo niliyokuja nayo, niliyoamrisha kutekeleza na niliyokataza kuyaacha. Huyo ndo atakuwa na imani ya sawa sawa. Hatuwezi kuwa na imani ya sawa sawa ya kuwa sisi Waislamu wa sawa sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka iwe matashi yetu na matamanio yetu ni kufuata maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa. Ndio maana anatuambia Allah, anatubembeleza, munibina ilayhi, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah subhanahu wa ta'ala sema, mkiwa mnampenda kweli Allah, mnaipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnampenda mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi fattabi'uni, nifuateni mimi, mfuateni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawapenda. Kwa hiyo ala kulli hali munibina ilaihi, hali ya kuwa watiifu wanyenyekevu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaquhu, hali ya kuwa wenye kumwogopa, kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam anambia ittaqillaha haithuma kunta, ittaqillaha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, haithuma kunta, popote utakapokuwa, popote utakapokuwa. Sio unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa msikitini tu, au sio unamuogopa Allah ukiwa na familia yako, usiwe unamuogopa Allah ukiwa na shekhe, usiwe unamuogopa Allah ukiwa na kaka yako. Ittaqillaha haithuma kunta, unatakiwa umuogope Allah subhanahu wa ta'ala popote utapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ati alhasana, na unapofanya mabaya basi fanya mazuri, ili yale mabaya tamhuha, yatafutwa yale mabaya. Lakini pia wa khaliqin nas, kama tunavyozungumza, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, wafanyie watu, kaa na watu kwa tabia njema. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo munibina ilaihi, kuweni katika hali hiyo, munibina ilaihi, kuweni watiifu, wanyenyekevu, watekelezaji wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wattaquhu, na muogopeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake, na wajitinabu na wahi, na kujiepusha makatazo yake. Wa aqimu salata, na simamisheni swala. Wa aqimu salata, simamisheni swala. Salatu, as-salatu awwalu ma yuhasabu yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza katika ibada litakalohesabiwa kwa waja ni swala. Idha salahat, ikitangamaa swala, salaha amaluhu kulluhu, ibada zake zote zitatangamaa, ibada zake zote mtu huyo zitakuwa zimetulia, zimefungamana. Wa idha fasadat, Na ikiharibika ibada ya swala, fasada amaluhu kullu, ibada zako zote, kama umefunga, umetoa sadaka, umefanya hivi, umefanya, kama swala huna, basi ujitambue wewe umekula hasara. Lazima tuchukue hatua za sawa sawa. Ndio maana unakuta katika aya nyingi katika Qur'an anambia aqimu swalata, simamisheni swala, dumisheni kuswali, tekelezeni ibada ya swala vile inavyotakiwa, kwa sababu swala ndio msingi. As-salatu imadu dini, swala ndio msingi wa dini. Faman tarakaha faman aqamaha, atakayesimamisha swala faqad aqama dini, amesimamisha dini. Waman tarakaha, na atakayeacha swala faqad hadama dini, huyo anakuwa amevunja dini. Allah Allah, as-sala. Ukiwa unafanya kazi, swala ni wajibu wako. Ukiwa hufanyi kazi za kuajiriwa, unafanya kazi zako binafsi, swala ni wajibu wako. Swala haianguki. Swala mpaka katika mazingira magumu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamrisha, anaelekezwa namna ya kuswali mpaka akiwa katika uwanja wa mapambano. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekezwa namna ya kuswali. Kwa hiyo kama hivyo ndivyo basi, ndio maana unaona hapa pamoja na mambo mengine kumcha Allah, kumtii, lakini ikawekwa na swala zima la swala, wa aqimu salata. Kutii ni sehemu, kuswala ni sehemu ya utiifu, lakini imewekwa swala, imetajwa hapa kulingana na umuhimu wake. Ni jambo ambalo wengi wanalipuuzia ibada ya swala, na mtu anajihesabu kwamba yeye ni Muislamu na wala haoni tatizo. Swala inampita hivi hivi Muislamu, wala haoni tatizo. Swala ni wajibu kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo ni wajibu sisi, dada zetu, kaka zetu, mama zetu, wake zetu, ndugu zetu, kila mmoja amkumbushe ndugu yake, kila mmoja amkumbushe jamaa yake swala zima la utekelezaji la kuwa watiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibada bora na utiifu mbora kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya tauhidi, baada as-salat. Baada ya kuwa mtu kisha kuwa Muislamu na utekelezaji wa sawasawa tauhidi, basi inakuwa ibada nzima ya swala. Kwa hiyo ala kulli hali tujitahidi kama ambavyo Allah anatusisitiza kwa lugha ya kubembeleza kabisa hapo, wa aqimu salata, nasimamisheni swala, wala takunu minal mushrikina, wala msiwe katika mushirikina, wala msiwe katika mushirikina. Kwa hiyo nini anakiona anasema, akaunganisha aya hii na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema al-ahadu bainana wa baina al-kufri, tofauti kati ya sisi na ukafiri, as-salati, ni kuswali. Kwa hiyo wala takunu minal mushrikina, wala msiwe katika mushirikina. Lakini kwa bahati mbaya sana, minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shia. Allah subhanahu wa ta'ala, wala msiwe, maana anasema msiwe minal mushrikina kama walivyokuwa waliotofautiana huko nyuma. Minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shia, yani wala msiwe wale ambao waliotofautiana, wakanu shia, wakawa makundi makundi. Na kullu hizbin, kila kikundi, bima ladaihim farihun, kikundi na mambo yake linajifurahisha na kujiona wao ndio wako sawa sawa. Uislamu unakataa mambo ya kujifaharisha katika kikundi chako cha kidini, katika jambo lako ulilonalo na watu wako, mkajiona ndo ninyi mko sawa, wenzenu wote wapotevu tu, sijui hivi na hivi. Hii si katika mafundisho sawa sawa ya Uislamu. Mafundisho ya sawa sawa ya Uislamu, kila mtu afuate msingi wa sawa sawa, mtu afuate Qur'ani wa Sunna ala fahmi salafi salihi. Ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kufuata Uislamu katika njia ya namna hiyo. Lakini swala zima la kila mtu kujiona yeye ndo bora kuliko mwingine, hii ni katika mitihani tu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujaribu kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hali namna ilivyokuwa kwa mushirikina. Wa idha massa nnasu dhurru, watu yakiwafika majanga huko nyuma, walikuwa da'u rabbahum, wanamuomba Mola wao. Tukishamfika upepo, anaona yuko kwenye bahari, upepo mkali, chombo inapelekwa haieleweki, nahodha kishashindwa, kama ala kulli hali, au katika janga lolote lile, da'u rabbahum munibina ilayhi, wanamuomba Mola wao hali ya kunyenyekea, hali ya kurejea kwa unyenyekevu, kwa khushui kabisa. Mtu mwingine amepigwa balaa tu pengine la kazi, amepigwa balaa tu la biashara haiendi vizuri, amefanya hivi, tutakuta msikitini na tasbihi na nini na hivi na hivi, mnyenyekevu kabisa. Lakini thumma idha adhaqahum minhu rahma, kisha watu hao tukiwaonjesha rehma, idha fariqun min, sehemu katika wao, sio wote, Wanakuwepo wanaokuwa ameingia kule hatoki tena moja kwa moja, lakini sehemu katika wao birabbihim, kwa Mola wao, yushirikuna, wanamshirikisha na wakakataa kabisa neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kujiona wao sio na wala hawahusiki. Kuna kadhia Mtume Salama ametuelezea hadithi atuelezea watu wa namna tatu waliokuwa kana kablakum, wa kabla yenu ninyi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa mtihani. Mmoja alikuwa ana matatizo ya ngozi, mwingine alikuwa na matatizo ya upara, yani hana nywele, kichwa chake hakioti nywele, mwingine alikuwa na matatizo ya macho. Allah subhanahu wa ta'ala aliwajaribu hawa, alafu akampeleka malaika kwa kila mmoja katika wale, kila mmoja akaeleza matatizo yake na kila mmoja akamfungulia kwa ufupi wa kisa namna ilivyo, akafunguliwa milango ya riziki na nini na tatizo lililokuwa nalo. Mwenye tatizo la ngozi akaondolewa, mwenye tatizo la macho akaondolewa, mwenye tatizo la nywele kutoota kichwani kwake akaondolewa. Baadaye yule yule malaika akawaja tena kuja kuwajaribu katika sura ya mtu maskini kabisa, kuwaomba msaada, mmoja baada ya mwingine. Wale watatu, wawili wakafeli, mmoja tu yule aliyekuwa na matatizo ya macho ndiye ambaye alikuwa alifanikiwa. Yule wale kila mmoja aliyekuwa ameenda kumuuliza, naambia bwana, majukumu yako mengi bwana, sasa hivi usije ukatafute watu wengine bwana, sisi majukumu tunayo mengi. Kaambia lakini kama ninakujua vile, naambia wala hunijui. Wewe hukuwa na matatizo moja mbili tatu, wewe ukafanya hivi. Ah, mimi sio, hizi mali za kurithi tu, hata za baba sijaanza kutumia hizi za babu huko. Kaambia haya bwana. Basi akamwachia katika hali ya namna ile, lakini yule mwenye matatizo ya macho akamwambia, bwana we, unavyoona mimi hizi unazoziona, nilikuwa na matatizo katika mazingira magumu kabisa, lakini Mwenyezi Mungu akanikunjulia, chukua unachotaka na mimi niachie unachotaka. Yule malaika akamwambia, ninyi mlijaribiwa. Kwa hiyo ala kuli hali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha namna ya wanadamu wanavyokuwa na matatizo, wanavyokimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wanavyokuwa Allah akiwaneemesha wanavyokengeuka kabisa katika njia ya sawa sawa. Kwa hiyo liyakfuru bima atainahum, wanayafanya hayo ili wapate kukufuru katika yale tuliyowapa. Fatamattau, basi tunawaacha tu wao wastarehe. Fasaufa yaalamuna, wallahi watakuja jua nini kitawapata, au watakuja jua malipo ya yale ambayo waliokuja kuyakaidi. Am anzalna alaihim sultana, hau wao tumewateremshia hoja yoyote. Fahuwa yatakallam, basi anazungumza bima kanu, anawazungumzia hapa mushirikina wale wanaokataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo je, wao wana hoja yoyote walionayo? Fahuwa yatakallam bima kanu bihi yushrikuna, kwa hoja hiyo wanazungumza katika yale wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jibu, ala kulli hali, hakuna kitu cha namna hiyo. Nadhani kwa leo tutaishia aya hii kulingana na mazingira ya muda na tightness ya siku zetu tulizonazo. Tuishie hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pale tulipopatia basi faminallahi, tulipokosea faminni wa minashaitani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe na atuongoze katika haki. Kama kuna mchango wowote au nyongeza yoyote katika haya tuliyoyafanya katika darasa yetu hii, au kuna jambo lolote lingine, basi karibuni tuendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.